Na hapa ni dimba la kumbukumbu ya Sokoine, unakwenda kushuhudia mchezo huu, na lengo kubwa la mchezo huu ni kurudisha kwa jamii.
Mwamnyeto ameamua kuleta tamasha hili huku, bila shaka wachezaji kutoka Mbeya wanalazimika kwa namna moja ama nyingine kuja kuhakikisha tu kwamba wanaunga mkono jambo hili lenye heri ndani yake.
Shughuli imeanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa hisani Mwamnyeto Foundation dhidi ya Mbeya All Stars. Hapa ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Ken Ali Mwambungu, David Kameta Duchu
Kiweka mbele huko Mwaisa Mtumbari, tumbukiza ndefu ndani ya kata kule Msheri. Bado jaribu shuti la mbali, ile goalkeeper ametoka, wanatangulia hapa Mbeya All Star. Dakika 5 tu zimetosha kwa wao kuweza kuwahi na kutangulia. Shuti la moja kwa moja. Ezo pale Mpole na Jimmy Shoji Mwaisondola. Mapema tu niliwaambia moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviona hapa ni ushindani kutoka kwa Mbeya All Stars. Weka pembeni kule, rudishiwa tena Faridi. Nafasi ile, mpira unakwenda juu.
chagua kupiga. Ladack Chasambi
Lada, lakini alikutana na nginje ile ya mtu mzima.
nzuri sana kwenye kupiga, alitengenezewa 1-2 na Faridi Musa,
Kenny Ali anaambiwa na wamemchezea foul. Kwa filimbi imesikika kama ni free kick. Joyce Lomalisa anaipiga mwenyewe moja kwa moja. Cheza goalkeeper anatoa nje. Ni kona. Alimpima urefu.
na ilikuwa ni maeneo mazuri. Rajabu Ali ni kupunch kwa mikono yote miwili na kuweka salama Mbeya All Stars. Game changer.
Dickson Job akaambiwa ulimchezea ndivyo sivyo. Mbangula na wenyewe wanacheka tu. Alitumia mkono.
Alitumia mkono
Alitumia mkono Dickson Job.
taka kumwadaa mwamuzi Kefa Kayombo. Dickson Job shwa kadi ya njano.
Cheza na Zawadi Mauya. Faridi Musa kwa kwenye njia huku. Yacouba Sogne. Wanachanganyana ile nafasi kwa Yakuba ndani ya boksi. Yakuba anaisawazishia Mwamnyeto Foundation. Walikuwa wanacheza pasi za hapa na pale, lakini Yakuba akawa ameshtukia ile na anaisawazishia Mwamnyeto Foundation. Kwa nafasi kama ile utegemei aweze kukosa kwa mtu kama yeye ambaye analijua lango vyema.
Walifanya makosa, pasi fupi fupi ambazo kamchanganya mlinzi wa kati Kenneth Kunambi, akajikuta akimwachia nafasi Yacouba Sogne ambaye alianzisha, akatengenezewa na Tiago Abdul, akajichanganya Kenneth Kunambi akashindwa kumdhibiti Yacouba Sogne, akachagua upande alipo mlinda mlango Rajabu Ali kushoto kule na kuweza kuweka mzani sawa Mwamnyeto Foundation. Yacouba Sogne anaujua uwanja vizuri huu akipita katika klabu ya EF.
Unaona vizuri Jimmy Shoji bado Kenny Ali Mwambungu anajaribu mwenyewe na babatiza ile. Makwenda nje ni kona.
Pigaji mzuri sana Kenny Ali Mwambungu, kwa moja ya shuti nzuri sana ambalo amepiga Kenny Ali Mwambungu, akajikuta mlinda mlango Abu Talib Msheri akikosa utulivu langoni,
Waziri anaweka kwenye njia ndani kule, nafasi ile kauzuri anakamata golikipa Rajabu Ali. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Ladak.
akitokea Geita, akitokea EF amekwenda Kagera, akitokea EF.
Manyasi kitokea EF. Yeah. Imekuwa kwenye njia ndani kule na offside.
Geoffrey Balugu Banyasi, moja kati ya viungo ambao ubunifu mkubwa sana kutumia uwezo mkubwa wa kutumia miguu yote miwili na akafanya vyema. Ndicho ambacho alikifanya, alimtengenezea Jimison Mwanuke akinasa kwenye mtego wa kuotea George Mpole.
Faridi Musa anaikiwa Yakuba ndani kule, golikipa kaumenya ule na hayupo golini. Yacouba Sogne. Yakuba anaingiza ndani huku. Kauzuri golikipa Rajabu Ali.
Hakuwa na maamuzi haraka Yacouba Sogne, aliomba Rajab Ali kaondosha mpira vibaya ukakatika. Yacouba Sogne hakuwa na maamuzi haraka, alikuwa na uwezo wa kuiachia kwa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alikuwa kwenye nafasi, aliiomba, aliita.
Naam. Dakika 45 zimemalizika namna hiyo kwa filimbi ya mwamuzi Kefa Kayombo.
Kiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika.
Kabisa, dakika ambazo kila mmoja ametengeneza mipango. Mwamuzi ni safe. Haya mechi za hisani hadi mwamuzi anabadilishwa, amepewa off time mwamuzi pia naye amefanyiwa sabu.
Mechi kama hizi kila mmoja inabidi naye, kama ambavyo pia sabu zinakuwa nyingi Kwenye arudi Mbeya City.
Nyingi kabisa. Mbeya City.
Ndio bado wako chini huko. Mwamnyeto pigwa shuti ile lakini alijajia sawa sawa kwa Jimson Mwanuke. Wakati huo
Mgeni rasmi Spika wa Bunge la Jamhuri,
na Mheshimiwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge wa Mbeya mjini, Dr.
na
Tulia Ackson.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tulia Ackson.
Na
Hey, ameshindwa kuikontrol ile nafasi ile, Nduda akatoka na unyaka mpira ule. Mwamuzi anasema ni foul, lakini kwamba imetokea nje. Mchezaji akaenda kumalizikia kuangukia ndani.
fanya makosa
Alivutwa jezi ile
na shaka Abraham Mwamita
akaenda kuangukia ndani. Katika harakati za kukimbia kimbia akakutana na Thiago Abdul. Piga chichi ndani kule, cheza na upanguo ule Nduda. Bado yumo yumo.
yumo. Saidi Mohamed Nduda alifanikiwa kuvusha. Risa Stone Ngondia, moja kati ya wapigaji wazuri sana miguu ya kushoto.
Mtaalamu wetu anaweza akatupa kwenye namba moja kamera tukawahesabu na sisi tukawa sehemu kwenye ushahidi. Na kanuni inasema mkizidi mmoja anapewa red card. Wameingiza wachezaji 12, Mgunda amebaki kucheka jamani, namna gani tena? Mbona 12? Mwamuzi atawahesabu alafu ataamua. Michezo kama hii lazima kutokee kitu kidogo, isiishe hivi hivi. Au ameshamtoa. Kadi ya njano afu anamwambia atoke.
Gaspar Mwaipasi.
Gaspar huyu.
Gaspar Mwaipasi
Kama unamwona vizuri.
leta ujanja ujanja.
Mwaipasi ya Chelsea FC Prison pia.
Prisons kacheza ndio.
Anaitwa yule ambaye alikuwa ndani ya uwanja. Lazima aende kidogo kwanza akayamalize na mwamuzi. Ewa, Mube ndio alikuwa anacheza beki.
Mube Mubenga ule. Mube Mubenga ndio alikuwa anacheza beki.
Jezi namba 4 ya juu chini kama 11, basi shughuli kweli kweli.
Kuna jambo.
Alafu bado kazidi kwa 12, yani namba hazioani kabisa. Mgunda anacheka. Joseph Lazaro anambia wewe bwana wewe vipi tena? Naona hata mfuko umebadilika wa shati.
Kadi nyekundu.
Ndio kanuni. Hata mimi nilikuwa najua hivyo. Nikasema labda ni amendment mpya, lakini hii ndio kanuni inavyoruhusu.
Kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Mube Mubenga. Mlinzi wa zamani wa Mbeya Kwanza.
Ndugu mgeni rasmi, anayejiandaa kuingia sasa
Wakati huo Mboneke anataka kuchukua nafasi ya mtu huku. Basi mbwembwe kibao.
ni MC Mboneke. Haya, anatakiwa aingie MC Mboneke.
Wakati huo anaonekana Sabu kule anataka kuingia, anataka watu wamshangilie.
Anaomba huruma kwanza watazamaji. Wale wataalamu wa takwimu mtatueleza amegusa mpira mara ngapi.
Asije kaingia kwa mbwembwe afu asiguse mpira kabisa.
Alafu asiguse mpira.
Jezi namba 10 anakwenda katika bench.
Usimkatie binadamu tamaa.
MC Mboneke, timu ya kijijini kwao, msimu mzima alikaa benchi hadi akajifunza ukocha.
Yeye mwenyewe anacheka. Lazima aingie na kijiji chake kidogo. Hapo striker hamna.
Na wale ambao hatuhusiki hatutoingia eneo hili.
Haya, nafasi kwa Mzize. Cheza na unyaka goalkeeper maridadi kabisa. Rajabu Ali.
Kutakuwa kuna tukio kubwa la kihistoria, na sisi tunafaidi burudani hapa uwanjani.
Bado yumo.
Mara baada ya mchezo kukamilika,
Mzize kwenye nafasi nyingine tena, nafasi nzuri sana ile. Goli la pili likifungwa na Denis Nkane Wonder Kid. Wameonana pasi maridadi kabisa.
goli la pili,
Ukisikia dakika za jioni ndio hizi.
timu Mwamnyeto wanafunga goli la pili,
Jioni.
Dakika za jioni Mwamnyeto Foundation wanapata goli la pili
ni Dennis Nkane huyo.
Aliingia akamwekea pasi Wonder Kid.
Lakini vijana wa Juma Mgunda,
Dennis Nkane akamchambua mlinda mlango Rajab Ali. Super finish ya maana kabisa.
timu ya Bakari Mwamnyeto na Zawadi Mauya, wao na mabao mawili.
Wanaweka chuma cha pili. Mwamnyeto Foundation wanaweka chuma cha pili.
Narudia tena utaratibu utakapokuwa mara baada ya mpira kumalizika,
Jioni sana hii.
sana. Na muda wote kabumbu la kwenda kumalizika ili na
wachezaji wa timu zote mbili
Naam.
Naam, ndio hivyo sasa tunasubiria ule utaratibu.
Mboneke akagusa mpira mara moja. Tukihesabu naam, dakika 90 zimetamatika za mchezo wa Mwamnyeto Foundation.
Wakati huo vijana kwenye kubeba bango maalum kabisa DJ shika kidogo. Azam TV wanafanya pale mahojiano maalum kabisa kabla ya kuruhusu meza kuu kwa ajili ya kushuka chini.
Saidi Mohamed Nduda akiwa anazungumza, wanapeana fair play.
Wakati utaratibu unawekwa vizuri, wachezaji wa timu zote mbili.
Richardson Ng'ondia, Dennis Nkane.